Ebana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaendelea kushusha vyuma kwa ajili ya msimu 2024-2025 ambapo hivi punde wanaondoka kwenda pre-season nchini Misri, watakwenda kukaa kwenye mji wa Ismailia kule Egypt. Sasa baada ya utambulisho wa nyota ambaye anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, lakini pia anaweza kucheza kama winga, lakini pia anaweza kucheza kama winga kushoto na kulia, Joshua Mutale. Sasa wameshusha chuma kingine, Steven Mukwala. Huyu ni mshambuliaji. Msimu uliopita akiwa na Asante Kotoko amefunga goli 14 na assist 2. Hakika huyu jamaa ni striker kweli kweli. Rekodi alizokuja nazo Freddy Miguel Kouablan akitoka kule akiwa na goli 14 ndizo rekodi alizotua nazo Steven Mukwala, raia wa Uganda, akiungana Simba Sports Club kwa msimu huu akisaini mkataba wa miaka 3. Simba Sports Club wamelipa dola 130,000, zaidi ya milioni 320 za Kitanzania, lakini pia watampa mshahara wa dola 9,000, zaidi ya milioni 23 za Kitanzania. Unaona namna gani ambavyo Simba Sports Club wamejiandaa na wamejipanga kwa ajili ya kujenga Simba mpya, kwa ajili ya kujenga Simba ambayo itakwenda kuleta mabadiliko ya haraka na iwezekanavyo, ili waweze kurudisha furaha na amani kwa mashabiki wa Simba ambao wanachama pia wamekata tamaa kutokana na performance ya misimu mitatu hivi karibuni ya Simba Sports Club. Imekuwa sio Simba ile ambayo wengi wamekuwa wakiizoea, lakini kwa sasa Mo amerejea, lakini pia viongozi wameamua kusajili wachezaji ambao wanakwenda kuongeza kitu kwenye timu. Lakini Steven Mukwala amesajiliwa na Simba akiwa amemaliza mkataba wake na Asante Kotoko na alikataa kuendelea kusaidia kwenye kikosi hicho. Ndipo ambapo wekundu wa Msimbazi waliamua kupita na teka jipya mtambo wa magoli akiwa free agent, kwa maana ya mchezaji huru aliyemaliza mkataba, lakini yeye amelipwa signing on fees, na hata hivyo amesaini mkataba miaka 3 kwa kutumikia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hakika huyu ni mshambuliaji miongoni mwa wachezaji bora kabisa ambao wanakwenda kuongeza kitu kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club.